Maji ni uhai na ndio sababu chanzo pekee cha maji katika kijiji chake kilipokauka, Lokutan Amalar hakuwa na budi kuhama. Kwa sasa yeye na majirani zake wanaishi eneo la Katilu. Wamejenga upya nyumba zao karibu na kisima, lakini bado wana mahitaji mengine ili kuishi. Mvua imepungua zaidi ya theluthi mbili katika miaka 6 iliyopita,
Nakolong karibu kolong jik tapalikinae tani akilatamar
Tazama, hakuna chochote ilhali tunahitaji kula. Sijakula kwa siku 5 zilizopita. Sikuwa na chochote. Wakati mwingine ninalala njaa. Leo ndio shirika la World Vision wamenipa mahindi, japo ni mahindi pekee. Ninafurahi, ninaweza kula kitu.
tokwa loretete ani robo takae tomonojoko tau.
huku viwango vya joto vikipindukia nyuzi 40 katika kipimo cha Celsius. Wafugaji hawana la kufanya ila kuwatizama mifugo wao wakifa. Katika eneo hili linalopakana na Sudan Kusini, ambayo mara nyingi hukumbwa na machafuko, watu wengi wanamiliki bunduki ili kulinda vyanzo vyao vya maji. Hata vijana wadogo hubeba bunduki kupigania maji. Imekuwa hali halisi ya kila siku. Baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali yanasaidia, lakini hayawezi kufikia kila mmoja.
Siku 3 zilizopita, jamii hapa zilikuwa zikizozania maji na maeneo ya malisho.
3 days ago, there were conflict where the communities were fighting over pasture along this area. And as you can see, the area, there's drought, so they have to cross over in search of pasture for their animals.
Unaona kuna ukame, hivyo wanalazimika kuenda maeneo mengine kutafuta malisho kwa mifugo.
So that comes along
Hali hiyo aghalabu husababisha machafuko eneo hili, hasa katika misimu ya ukame.
each and every time that there is drought in this region.
Shirika la Mpango wa Chakula Ulimwenguni WFP limesema linahitaji zaidi ya dola milioni 40 kwa msaada wa dharura kuwasaidia watu ambao wameathiriwa zaidi na ukame. Lokutan Amaler na kundi la kina mama wengine wanahamahama, na sasa hapa ni makazi yao mapya. Kufuatia ufadhili wa kimataifa, shirika lisilo la serikali Pan Africare limechimba visima hapa na kuwapa wanawake shamba la hekari 5. Miradi kama hii inatia moyo na kuwapa matumaini.